Mfuatiliaji wa JI Gospel TV, karibu tena katika vipindi vyetu. Ninakushukuru kwa kuwa mwaminifu kufuatilia vipindi hivi, na ninakutia moyo kuweka comment ili na mimi niendelee kuzidi kubarikiwa kutokana na comment zako. Na leo katika mfululizo wa mada zetu zinazotoka katika kitabu cha Mwanzo, leo ninakuletea Mwanzo sura ya 9. Kumbuka ya kwamba tulijadili Mwanzo sura ya 8, tukawatazama ndege wa ajabu, tukamwona kunguru na njiwa. Kunguru ambaye alipoagizwa alienda moja kwa moja pasipo kurudi. Njiwa aliagizwa kwa mara ya kwanza akarudi, mara ya pili akarudi, mara ya tatu akaenda jumla, na hii ikampatia taarifa Nuhu ya kwamba tayari mambo yamekwenda sawasawa. Tulimalizia habari ya shukurani, tukaona ya kwamba pale Mungu anapokubariki, Mungu anaponibariki, basi nina kila sababu za kuhakikisha kwamba ninamshukuru Mungu na kumshangilia kwa kuwa yeye ni mwema sana. Basi nikualike tuombe tunapokwenda tena katika Mwanzo sura ya 9. Baba wa mbinguni, ninaalika uwepo wako kuwa pamoja nasi tena. Zungumza pamoja nasi, endelea kutubariki katika vipindi hivi. Ebu tuinue kwako, leta ushindi katika maisha yetu, na mkono wako usipungue Baba, kwa sababu unatujali na unatupenda sana. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Mwanzo sura ya 9. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini wametiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za kondeni, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Fungu la 5, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, kwa kuwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu wa mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu ya huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wa Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Fungu la 8, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu tena na uzao wenu baada yenu, tena kila kiumbe kilicho hai kilichoko pamoja nanyi, kiendacho na mnyama wa kufuga na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Ni agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi katika vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni Nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa ni kitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano langu milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano ninaloliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafet. Na Ham ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa kuwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafeti wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeti, na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Sura hii ni sura ambayo nimeipatia mada inayosema Mungu anajali. Mungu anajali. Kwa nini Mungu anajali? Mungu anajali kwa sababu unapoanza katika fungu la kwanza la kitabu hiki, neno la Mungu linatukumbusha jambo muhimu hapa. Mungu akambariki Nuhu. Neno hili akambariki ndilo linalonifanya mimi nipatie sura hii kichwa kinachosema Mungu anajali. Mungu anapobariki sio kama wanadamu wanavyotoa fadhila. Mara nyingi mwanadamu akitoa fadhila hutegemea kurudishiwa baadaye, hutegemea kupata matokeo yake baadaye. Lakini Mungu anatoa fadhila, anatoa baraka pasipo kujalisha kwamba ni nini ambacho kitakuja kutokea baadaye, maana mwanadamu hana uwezo wa kuja kumpatia fadhila ya aina yoyote Mungu. Yaani Mungu anatoa jambo hili pasipo kutegemea chochote, pasipo kutegemea chochote kutoka kwa mwanadamu. Mungu anatoa baraka tele. Mungu anapotoa baraka tele kwa Nuhu, sio za kubabaisha. Mungu anatoa baraka tele kwa Nuhu katika mambo yote, katika habari ya uzao wa tumbo lake, katika habari ya kazi atakazozifanya, katika habari ya nchi atakayokaa, katika habari ya mifugo atakayemiliki, katika habari ya shughuli nyingine yoyote ambayo Nuhu Atakabidhiwa kuifanya na vizazi vyake. Kwa hiyo Mungu anajali kuliko kawaida, maana anabariki bila kutegemea ni nini ambacho kinaweza kutokea baadaye. Jambo lingine ninaloliona hapa ni lile ambalo Biblia inasema wanyama watawaogopa ninyi, kila mnyama atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vyote vilivyoko katika ardhi. Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanadamu wa kufanya wanyama waweze kumwogopa, na ameweka mamlaka mikononi mwa mwanadamu ambapo mwanadamu anaweza kuwa mtawala juu ya wanyama. Kitu kingine ninachokiona hapa, Mungu anaelewa kwamba mwanadamu anapata njaa, anahitaji chakula, anahitaji ili aweze kuishi lazima apate kitu ambacho atakula. Na ndiyo sababu katika fungu la 3 anasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni vivyo hivyo hivi vyote. Mungu anatoa maelekezo makini kabisa na thabiti kwa Nuhu ya kwamba ni vipi ambavyo wanapaswa kula ili maisha yao yaendelee. Fungu la 4, kuna kitu kingine cha kujifunza hapa muhimu sana. Anasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hii ukisoma katika fungu Mambo ya Walawi sura ya 17 na fungu lile la 12, Mungu anaagiza. Kwa hiyo na aliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwa nini Mungu anaagiza ya kwamba wale nyama, lakini nyama pamoja na damu asile? Anamaanisha ya kwamba damu ndani yake kuna uhai. Kwa maana hiyo uhai huo wa mnyama haupaswi kuliwa kwa namna yoyote ile. Hata leo pia jambo hili linapaswa kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu. Wapo ndugu zetu ambao bado wanakunywa damu, wanakunywa damu. Simaanishi habari ya kuongezewa damu, ninamaanisha kunywa damu, kuitumia kama chakula. Mungu atujalie na kutusaidia sana. Ameagiza kabisa ya kwamba hatoi ruhusa kwa ajili ya kutumia damu. Mungu ametuagiza kabisa ya kwamba yeye hatoi ruhusa ya kutumia damu. Jambo lingine ambalo ninaliona hapa, Mungu anaweka agano kati ya mwanadamu na wote wakao juu ya nchi kwamba hataangamiza tena dunia kwa gharika. Ndiyo sababu anafanya agano la kuweka ishara ya upinde ili tunapouona katika fungu la 13, mimi naweka upinde winguni nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Mungu anaweka agano, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai na kila wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa na gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Mungu anatukumbusha jambo lingine hapa katika maandiko matakatifu ya kwamba tunaposhuhudia upinde huo winguni ni udhihirisho wa kuonesha kwamba iliwahi kutokea gharika hapa duniani ambayo iliangamiza maelfu ya watu, maelfu ya wanyama na wakazi waliokuwepo duniani, na wakawa wameokolewa wanane tu, Na wanyama ambao walipata fursa ya kuingia katika safina, hao ndio waliookolewa. Kwa hiyo tunapoona upinde ukitanda juu ya wingu, tunapaswa kutambua habari ya jambo hilo. Juu ya anga tunapaswa kutambua habari ya jambo hilo, ya kwamba ni kutukumbusha kwamba jambo kama hilo iliwahi kutokea katika ulimwengu wetu, iliwahi kutokea katika ulimwengu wetu. Na hii pia inatutangazia kwamba ahadi zile ambazo zimetajwa katika maandiko matakatifu ni ukweli usiopingika kwamba Yesu atakuja tena. Kwa nini Yesu atakuja tena? Mungu kama alivyoahidi na alivyoeleza ya kwamba itakuja kutokea gharika, ilitokea na ileta madhara makubwa kama tunavyoshuhudia na tulivyoshuhudia katika maandiko matakatifu. Na tunapaswa kujitahidi kuhakikisha kwamba Yesu atakapokuja wote tunaokolewa, maana hatuna sababu nzuri ya kukataa kuokolewa wakati mbingu imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Jambo lingine ninaloliona hapa katika fungu la 20 ninamuona Nuhu akianza kuwa mkulima, anapanda mizabibu. Hii inanifundisha jambo lingine. Ukiangalia katika Mwanzo sura ya 2 fungu la 15 utagundua Mungu alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Jambo hili linakuja kutokea tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na fungu la 20. Nuhu anaanza kuwa mkulima, anapanda mizabibu, kwa maana kwamba kuna fursa katika ardhi, kuna baraka katika ardhi, kuna vitu vilivyojaa katika ardhi. Hata hivyo, wakazi wote tunaoishi hapa duniani tunategemea kinachotoka ardhini ili tuweze kuishi. Kiukweli, kama kisingekuwa hicho kinachotoka ardhini, maisha yetu yasingekuwa salama. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni anajali, Mungu wetu wa mbinguni anatupenda, Mungu wetu wa mbinguni hataki tuendelee kuishi katika changamoto, na ndiyo sababu katika mianzo ya fungu hili ya sura hii tunaona Mungu akianza kumbariki Nuhu, na hambariki tu hivi hivi, anambariki kwa habari ya uzao wake, anambariki kwa habari ya kazi zake, anambariki kwa habari ya watoto wake, anambariki kwa habari ya mifugo yake, anabariki kila anachomiliki. Mungu anajali kama alivyotenda kwa Nuhu, vivyo hivyo anatenda kwako na anatenda kwangu pia. Mungu anabariki na anaendelea kubariki hata leo. Baraka zake zinaendelea kuonekana kwetu, zinaendelea kuonekana kwetu. Ndio sababu unaona tunaendelea kuzaa, ndio sababu unaona tunaendelea kuishi, ndio sababu unaona maisha yanaendelea. Ni kwa sababu Mungu anatoa baraka na ameendelea kuruhusu baraka zake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unaweza kuongezea jambo lingine hapo ambalo umeliona katika sura hii ya 9 ili tuendelee kubarikiwa pamoja. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Asante hata kwa ajili ya neno lako. Tusaidie ili tuweze kutenda yanayokupasa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Nimeomba katika jina la Yesu,